Wengine
Mbona mchungaji unajibia huku umeinama?
tushazoea matatizo. Wanasema matatizo hayazoeleki na inafikia hatua sasa unayazoea. Unaona ni moja ya maisha
Unaishi nayo. Matatizo gani hayo ambayo unaishi nayo?
na tumezoea tumefunga kwa muda mrefu. Unajua mara kushinda
Simba, unajua una jezi, kwa hiyo kuna watu wanakuwa hawaelewi.
Simba.
Yaani Simba
Tukihesabu mara ya mwisho kushinda ni si mechi nyingi sana, siku nyingi sana hatujashinda. Kwa hiyo
Sulishinda shinda Mapinduzi sio mbaya.
Sasa kule tuhesabu sana. Hizi mechi za kimataifa ukiangalia, hatujazoea, tuna miaka mingi hatujazoea eti mpaka leo hatuna
Hata kwenye
Hivi kwenye kufuzu
hata point.
hata kwenye ligi.
Simba kuna mechi za alishinda mbili kati ya zile nne.
Alishinda mbili kati ya nne.
Yaani katika makundi miaka.
Mechi ya mwisho kimataifa alimfunga Nsingizini mawili.
Nsingizini. Hapa nyumbani Simba alishinda, hajashinda.
Nyumbani hajashinda.
Sawa.
Simba mechi zake zote matokeo ya ugenini ndio alikuwa anampitisha.
Kwa hiyo unakuta sasa hata katika makundi tuna siku nyingi sana sisi Simba. Yaani mpaka leo hata pointi moja hatuna. Yaani inasikitisha sana. Lakini ni moja ya maisha, ni mapito ambayo tunayapitia, mambo yatakaa sawa. Hata katika familia. Kama mlizoea kula vizuri,
Umeshaikuwa na nyakati ngumu kama hizi nyuma?
Imekutokea.
Imekutokea.
Ile iliyokuja ya miaka mingi tuka enjoy zaidi, nyuma tena ilikuwa hivyo.
Kasuga.
Pale nyuma sema pale haikuwa ndefu kwa kiwango hii.
Okay,
Ilikuwa ndefu.
Sababu baada ule msimu wa mnamfunga Yanga chuma tano ile, si ndio? Baada ya pale Yanga alichukua ubingwa kama mara mbili, akaja Azam, afu Yanga akarudi tena. Napo alikuwa parefu.
Akarudi tena. Ilikuwa parefu.
Pale napo alikuwa parefu parefu pale.
Kwa hiyo unakuta sasa kipindi hicho ambacho tunapitia, nikatoa mfano kama familia. Kuna familia, kuna kipindi mambo yanakuwa mazuri mpaka watoto wanaona kweli hapa tuko na baba. Lakini kuna kipindi tena mambo yanakuwa mabovu, sababu huwezi kumkimbia tena babako kwa sababu sio babangu, kwa sababu hali inakuwa mbaya, inabidi uende naye.
Kwa hiyo inabidi ndio.
Kasuga, lakini
Nyie mmefungwa tena, nyie ndio mmefungwa chuma nyingi, chuma mbili weekend hii.
lakini si chuma.
Lakini yani Yanga ana confidence kama hajapoteza. Yaani ukikuta Yanga wanamkomentia Simba, unaweza kusema Yanga yeye weekend hii kashinda.
Yani timu, yani kinachotubeba Kasuga hapa, maji na mafuta huwa vinajitenga. Yani na mchungaji ameanza kuchambua vizuri kwamba timu ambayo imecheza michezo mitatu haina alama haina yoyote. Sisi kinachotubeba ni kwamba tumefungwa, lakini tuna mwanga ambao tunaelekea tunapaona. Sina pointi 4. Na wewe umetoka kusema hapa sasa hivi katika timu 16 ndio Simba ambaye ana pointi. Kwa hiyo kwa nini asichekwe sasa? Yaani una watoto darasani, una watoto 100, mwanao anakuja mwisho unampa zawadi gani?
Hivi unakumbuka kwamba Yanga amekuwa na pointi 8 na kufuzu.
Yani unampa zawadi gani? Kwamba yeye ndo wa mwisho na darasani hajaenda. Kwa nini asifurahi mtu wa 80?
Unakumbuka hiyo? Unakumbuka Yanga amekufikisha pointi 8 kwenye kundi na kufuzu. Kumbukumbu hiyo. Sio lazima kufuzu.
So
Kwa hiyo sisi kwa kundi letu kama tutashinda mechi 3 zilizobaki tunafuzu.
Zilizobaki. Bana, na tuanze na mnyama huyu Wakanda. Tuanzie hapa hapa kwa Simba, namna ambavyo jambo lao limekaa. Unamsikia mchungaji akigusa kwenye hesabu za namna ya kufuzu baada ya kufungwa na Esperance de Tunis weekend hii. Mnyama Simba anaburuza mkia kwenye kundi lake na ndio timu pekee ambayo haijapata alama hata moja mpaka hivi sasa kwa timu zote ambazo zipo kwenye hatua ya makundi kwa upande wa klabu bingwa. Na kimahesabu anapindua kuja kucheza na Esperance de Tunis. Tukitazama mazingira yao na matumaini, kimahesabu wana alama 9 mezani za kuzipambania. Tukianzia kwenye matumaini, kwenye hizi 9, kwenye mechi tuliyoiona Jumamosi, kuna chochote ambacho wana Simba wakihesabu kwenye hizi pointi 9 kutoka kwenye performance ya mchezo uliopita?
Yeah, cha kwanza hamna neno impossible kwenye mpira. Yaani kwamba hauwezi kwenye mpira ukasema jambo fulani haliwezekani.
Inawezekana.
As long as bado kuna uwezekano wa hilo jambo kutokea, basi tunaliacha hivyo hivyo kwamba zinaweza zikatokea, ikatokea Simba akapata alama 9. Lakini tukishamaliza hapa tunakuja kwenye uhalisia. Simba Sports Club kuzipata alama 9 hivi sasa ni safari ya jasho na damu ambayo uwezekano wa kufanikiwa ni mdogo sana. Kwa sababu alama 9 hizi anatakiwa kushinda dhidi ya Esperance de Tunis, alama 9 hizi hizi anatakiwa kushinda kwa Stade Malien, alama 9 hizi hizi anatakiwa kumfunga Petro. Ukiangalia, nikianza kwa mfano game na Esperance, Simba anacheza nyumbani, lakini kwa matokeo ya hivi karibuni Simba hajawa na mazingira mazuri ya kushinda kwenye uwanja wake wa nyumbani. Mara mwisho Simba anashinda nyumbani ilikuwa ni Disemba ya mwaka 2023. Ndio mara ya mwisho Simba anashinda mchezo wa ligi ya mabingwa akiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa unaona ni kipindi kirefu sana kimepita hapo katikati. Na baada ya hapo kuna aina fulani ya wapinzani ambao Simba amekuwa akistruggle kuokota alama mbele yao, wapinzani wenye daraja kama hili la Esperance. Ukiachana na fact hiyo, ukija kutazama kwenye mwendelezo sasa wa performance ya Simba kwenye siku za hivi karibuni, yawezekana tukakubaliana hapa kwamba mechi ya Esperance Simba alicheza kwa kiasi fulani kwenye utofauti na mechi zake za awali, lakini namna alivyo perform versus Esperance Bado ni kiwango ambacho ni cha kati, sio kiwango cha juu kumgarantii mtu kusema kwamba hii timu tayari imeshajipata.
Sio level ya Simba
Yani ilikuwa ni kiwango fulani cha wastani sana, kwa sababu leo tunazungumza kwamba Simba alijitahidi versus Esperance, lakini kwenye mechi hiyo hiyo Simba dakika 90 alizocheza alikuwa na attempt moja golini ya ambayo ni ya Jonathan Sowah, attempt ambayo timu haikufanikiwa kucreate nafasi, ilikuwa ni kosa la Esperance defender katika harakati za kuokoa mpira ulideflect kwenye kichwa chake ukaelekea kwenye 18, Jonathan Sowah akajaribu kufunga lakini goalkeeper wa Esperance akafanikiwa kuokoa ule mpira. Kwa unakuja kujikuta kwamba namna alivyocheza versus Esperance na namna ambavyo Esperance ambaye alikuwa kwenye daraja la kati, Esperance ambaye alikuwa katika harakati zake tu za kawaida, alikuwa na attempt 4 kwenye lango la Simba, on target zote 4, moja goli, tatu zilimlazimisha goalkeeper Mamadou Tanja, yeye ndiye ambaye aliiweka Simba at least kwenye mzani sawa.
la kawaida.
Kwa hiyo kwangu mimi hata kwenye hii mechi ya marejeano nikitazama demand za Esperance pia ni kuokota alama, kwa sababu bado naye hajajiweka katika mazingira mazuri ya kufuzu.
Ana alama 7.
Okay, ana alama 5 mpaka sasa hivi. 7 anazo Stade Malien. Yes, Stade Malien ndo ameongoza kundi.
Stade Malien ndo anaongoza kundi ya.
Yeye analingana pale na Petro. Meaning na yeye demand za kuokota alama kwenye huu mchezo zipo.
Na Petro.
Yawezekana akaja akalazimisha kuipambania sare kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na akafanikiwa kuondoka na hiyo sare. Ukirifaa tu na matokeo ya Simba hivi karibuni, lakini pia ukirifaa na matokeo ya Esperance kwenye siku za hivi karibuni. Kwa hiyo hiyo ni mechi ya kwanza. Mechi ya pili ambayo Simba anaiendea itakuwa ni na Stade Malien. Hapo Simba na Stade Malien anacheza Tanzania.
Stade Malien anakuja.
Kuna uwezekano mzuri Simba akapata nafasi ya kumfunga kwa sababu Stade Malien yeye atakuja akiwa na objective ya kwamba nishikilie nione naondoka na alama hata moja kwenye hii mechi. Na inawezekana matokeo pia ya mechi ya Stade Malien na Petro ya marejeano ikawa inatengeneza eneo zuri la Simba kuja kuokota alama. Lakini kumbuka mechi na Stade Malien yawezekana ikawa ni mechi ya kusherehesha ama ikawa ni mechi za kumaliza tu mzunguko wa hatua za makundi, kwa sababu mechi inayo define hatua ya Simba mpaka hapa ni mechi inayofuata versus Esperance de Tunis.
De Tunis.
Simba yupo kwenye mazingira ya kuokota alama tatu za lazima, yani hakuna negotiation. Kwa hiyo mechi na Stade Malien unaweza kujikuta ipo katika mazingira ambayo Simba anaenda kukamilisha tu ratiba. Baada ya hapo mechi na Petro itakuwa ipo kwenye mazingira hayo hayo. Kwa hiyo ni mtihani mgumu sana ambao Simba anaupitia hivi sasa, lakini kumbuka katika
Lakini wakanda kwa mazingira namna ambavyo yalivyo Simba, yani kiuhalisia hii itakuwa ni fact. Endapo kama Simba hatapata matokeo, yani akifungwa na Esperance de Tunis au akitoka sare, manake shughuli yake itakuwa imeisha.
Hata sare. Safari imeisha.
Kwa sababu kama mpaka saa hizi Stade Malien ana 7, Esperance ana 5.
Esperance ana 5.
Manake akifungwa Esperance atafikisha 8. Manake Simba hawezi kufika alama 6.
Hawezi kufika alama yeah.
Si ndio? Kwa sababu mtu ana 7, mtu atakuwa na 8. Akitoka sare, manake Esperance tayari atakuwa na alama 6.
Ana 6. Yani kwa hiyo yani
Kwa hiyo mazingira ya Simba ya kwenda au kutokwenda, matumaini yenu ni hapo kwenye hii mechi ya
ni mechi
Na
marudiano.
na hapo juu
Mkishinda matumaini ya
calculator hizi,
safari sio ya kwake peke yake. Kwa sababu yeye anaweza akamfunga Esperance sawa, lakini angalia matokeo ya Petro yatakuwa yanataka nini.
kuna Petro katikati. Petro ana alama 4.
Petro ana alama 4 mpaka sasa hivi. Inawezekana demand ya matokeo kwa Petro kwenye mechi inayofuata Petro na Stade Malien, Petro anaweza akaokota alama naye akafikisha hizo alama 7.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja kujikuta mazingira ya Simba kwenda hatua inayofuata yani hayamwangalii yeye peke yake.
Sio yeye.
Yani ni yeye ashinde, halafu aanze kuombea wapinzani ambao sio mmoja, sio wawili, bali ni wapinzani watatu kwenye kundi hilo hilo. Wote wawe na matokeo mabovu. Kwa hiyo ukiangalia kwenye uhalisia, safari ya Simba kwenda hatua inayofuata inahitaji miujiza ya mpira.
Ashinde mechi zake zote.
lakini imewahi kutokea calculator hizi hizi akitoa sare yule, sisi huku tunaweza tukapita.
Lakini sio kupigwa mechi 3 mfululizo.
Sawa, lakini yote anaweza katokea. Mpira jinsi ulivyo unatoa matokeo ambayo hata huko hutaki yanakuja. Unaweza Simba ikafufuka michezo akapita toka historia nyingine.
Tuitazame timu yako kwenye eneo hilo ambalo unaamini maajabu. Umeiona timu namna ambavyo inacheza, kwa sababu hata wakati mnaenda kwenye hii game mchungaji, kwa haraka haraka inawezekana na muda mrefu sana sijasikia wachezaji wakitukanwa direct matusi makubwa kama ambayo wana Simba waliwatukana wachezaji wao kwenye mechi na Mtibwa. Sijajua hao wengine ambao hawasikii Kiswahili, lakini wale wachezaji wa Kitanzania ukitukana yale matusi tunapigana. Mliwatukana sana wachezaji wenu ile siku.
Ndio.
Performance ya kutoridhisha ilianzia pale, imekuja kwenye hii game ya ugenini.
Hii game ugenini
Unaamini kuna maajabu gani mengine ambayo kwenye hizo hesabu zako unasema yanaweza yakatokea? Timu inakuaminisha chochote au unaona ngoma imeisha?
hapana. Mimi matumaini yapo kwa sababu ukiangalia ujio wa kipa mpya Kaonyesha performance ya juu sana.
Yeah.
Hata ujio wa Kibabage umetupa kitu. Hata ujio wa Chama umetupa kitu. Ndani kuna morali imeongezeka. Ukiangalia mechi tuliocheza away, lakini sisi tumefungwa goli moja kwa Simba ambayo tulitegemea. Tulijua ni zaidi ya lile goli moja. Lakini performance ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo tunategemea mechi za nyumbani zote mbili.
Mchungaji, performance ipi? Kwa sababu imefungwa goli moja.
Wewe nikwambie kitu. Kuna mpira unaweza kufungwa afu ukaangalia na timu jinsi wanacheza. Ukapata matumaini.
Kwa hiyo performance wewe uliridhika nayo?
Ile iko vizuri, yaani tumefungwa kimpira kabisa.
Mkicheza vile mtashinda.
Dar es Salaam.
Mkicheza vile.
Na mechi bahati mbaya nadhani wiki hii si Jumamosi, Weekend, si ndio hivyo?
Mechi weekend.
Mechi ya Dar es Salaam tunaanza kushinda. And then mechi inayofuata tunashinda. Tunaenda kule Angola tunashindia kule kule Simba point 9 anaenda. Na ndio pale mabadiliko waga yanabadilika na fikra za watu zinabadilika. Watu watakwambia ndio Simba tunayoijua hii. Lakini mimi waga nasemaga mapema, Simba tunafuzu. Hiyo iandike sehemu. Simba anafuzu kwa pointi 9. Kuanzia Dar es Salaam tutashinda, mechi mbili za Dar es Salaam tutashinda na away moja utashinda, Simba
Bana, mimi natamani sana mtu director kule studio mchungaji aonekane, maana zilikuwa zinapita cuts picha za Simba. Tunaomba hii receipt yako leo tuichukue.
Ndio.
Receipt wewe zinakuwa zina mambo mawili tu.
Ndio.
Mambo yake ni mawili tu. Kuja kupongezwa au kuja kujibia ulikuwa unafikiria nini?
Nasema hivi, mimi siku nyingi sana.
Mchungaji, wewe unaamini mnyama anavuka?
Simba anavuka kundi lake na pointi 9. Dar es Salaam tutakuwa na 6, tutaenda Angola tutachukua pointi 3, tutapata pointi 9. Kwa mechi niliyoiona juzi. Kuna mabadiliko makubwa sana yamefanyika juzi. Ila kuna watu wengine ndani wanazana ile ya siku za nyuma. Kuna mabadiliko yamefanyika na timu imeonekana imeperform. Na baada ya mechi, mimi nakwambia, baada ya mechi wana Simba baadhi walishangilia.
Mlishangilia kufungwa?
Waliona performance. Watu unajua performance ndio inakupa picha mbeleni unaenda wapi.
Mchungaji, mlishangilia performance au mlishangilia kufungwa goli moja?
Kwamba Simba wanaoijua waliocheza na Mtibwa, Simba iliyocheza kabla ya Mtibwa na walichokiona juzi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Wakaona Simba ya ligi na Simba ya kimataifa. Sasa tunaenda Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza Simba aenda kupata point 3.
Wewe kwa mazingira ambayo wana Simba mnayo, mechi ya Simba tarehe 1 Jumapili, si ndio?
Jumapili.
Mazingira yenu, Ahmed Ally ana haja ya kuingia mtaani aje awaite, au mnaona timu yenu kama ambavyo unasema imewamotivate kwamba mtaenda tu?
La ajabu na cha kusikitisha na cha kufurahisha, Simba hajawahi kuchukua ubingwa mara 4 miaka 4 mfululizo. Simba amefungwa na Yanga mara 6 karibu mfululizo, lakini watu wanajaa uwanjani. Sikiliza hiyo eneo hilo, angalia hiyo eneo. Tumefungwa sisi na Yanga mara 6. Tumekosa ubingwa karibu mara 4, lakini uwanjani bado watu wanajaa. Sisi tunaipenda klabu. Si unaelewa? Kuna watu wanapenda matokeo, sisi tunaipenda klabu yetu. Kama tunaipenda klabu yetu, hiyo na matokeo mazuri, hiyo na matokeo mabaya, lazima tukaiunge mkono klabu yetu. Maana hatuna timu nyingine tunaipenda zaidi ya Simba. Ukisusa unamsusia nani?
Kwa hiyo Ahmed Ally asifanye shughuli ya kuwaita.
Vile vile kama anavyofanyaga siku zote.
Ibra, mechi ya Simba tarehe 30.
Tarehe 30?
Tarehe 30?
Januari.
Kwa hiyo Simba anatangulia kabla ya Yanga.
Yes, Yanga Ijumaa, maana tarehe 30 ni Ijumaa.
Ijumaa maana yake.
Yes.
Tarehe 30 Ijumaa.
Kwa hiyo wana Ahmed Ally aendelee vile vile anavyofanya siku zote. Maana ndio timu aliyochagua na ndio timu ambayo anafanyia kazi. Kwa hiyo leo hii nikisimama nikikwambia eti kwa sababu eti tunafungwa tusiende uwanjani, hiyo haipo kimpira.
Kevo. Na maana naona mnacheka sana mnavyomsikia mchungaji. Kwani usogea kwenye mic ya. Kwani wewe ukimwangalia jirani, kwa nini imani anayoitengeneza mchungaji, wewe kama shabiki wa Yanga, yani kwa nini unacheka?
Nacheka kwa sababu anaongea vitu ambavyo vinafurahisha. Hapa alikuwa anasema sijui Simba kwenye hili kundi tutakusanya alama 9. No, 9 zimebaki, sio mtakusanya.
Ndio alizonazo.
Sema tunaenda kuchukua alama zote tuanze kukuelewa, lakini ukianza kusema tunaenda kukusanya alama 9, kuna mazingira unatengeneza. Yaani usiwe kama chawa kwenye kila sehemu pa kusema ukweli wewe ukapindisha maneno. Sema mko kwenye hali ngumu, mtaangalia jambo lolote latokea. Magori anazunguka na timu, nimemsikiliza jana. Ni leo asubuhi jana.
Crescentius Magori.
Wakati wanatua, wakati wanarudi.
Wamerudi leo asubuhi.
Alivyokuwa anaongea na ukimsikiliza huyo anavyoongea unaweza kusema huyu sasa ndo alikuwa analala na timu anaamka na timu. Mtu ambaye analala na timu anaamka na timu, kauli zake ni kama tayari timu haioni huko robo finali. Lakini sasa huyu Sasa kumbe hapa kama alikuwa anaongea kama shabiki namuelewa, lakini kama
si shabiki. Huyu ana imani na timu yake.
binafsi mimi sioni matumaini ya wao kwenda robo finali kwa sababu
Sasa mimi nikwambie, mimi kiongozi ambaye kunipigia simu. Mechi tunacheza na wale tuliofunga 7 wale.
Oroya.
Yuko na timu kambini. Ananiuliza mimi mechi na Oroya. Eti mechi mchungaji tunashinda.
Sasa unategemea mimi nitaombeje?
Wewe mchungaji.
Na mchungaji tu
Nikamwambia mechi hiyo tunashinda, sasa utasema. Yaani yeye yuko na timu ananiuliza mimi.
Wewe mchungaji usiwatafutie matatizo viongozi.
Mimi nishangaa kwa kweli, mimi nishangaa kwa sababu
na mchungaji
Kwa sababu mchungaji
gani? Maneno yangu nikiyasema huaga mara nyingi yanatokea.
hiyo kauli yako
Nakumbuka kuna kipindi hapa nimewahi kusema hivi, Yanga saa 10.
Utatafuta wewe. Ngoja ifungwe utafuta wewe.
Nisema hivi saa 10 Yanga alikuwa anacheza sana kutoka kwenye kipindi hapa. Nikamwambia Yanga wanapoteza, nilizomewa mpaka na watu wa Simba.
Ibla.
sasa Yanga kupoteza dhidi ya Al Ahly sio story.
Si vitu vya kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo leo ukiniambia eti Simba afuzu, wewe ndio unaona. Lakini mimi Simba naiona inafuzu.
Sasa unajua kufuzu kwenu, yani bora sisi tulikuwa tunatumia calculator ya kutafuta goli moja kwa Mkapa dhidi ya MC Alger ambayo ilishindikana tukaishia hatua ya makundi.
Makundi alama
Yani wao wanahitaji maombi, calculator juu juu. Nadhani juzi pia umeona zimeshaanza kufanya kazi japokuwa matokeo yako upande wao. Kwa hiyo hawa wana mambo mengi ili waende robo finali.
Lakini Mramba, nikuulize swali moja, kwenye mpira inawezekana inawezekani?
Na mchungaji
Ngoja, kwenye mpira inawezekana inawezekani?
kwenye mpira inawezekana, lakini sio kwenye timu yako.
Tumalizie hapo hapo.
Na Kasuga huyu bwana atapoingilia tu jambo lile la kujifanya anaanza kuombea. Aliombea timu ifike finali ichukue kombe ikaangukia pua.
Finali kufika.
Aliombea timu iwafunge Yanga wakaangukia pua. Yaani kama mchungaji utaona anaombea hii mechi, hawa wanapoteana.
Finali. Nasema hivi finali.
Mchungaji, maombi mjiweke sawa, wiki ndefu hii.
Na nikwambie kitu kimoja, kitu nilichoota jana, juzi.
Anza kuombea kabisa wenzio.
Mimi nikiota kitu na kuna vitu viwili ninavyokusemaga nikiota vinatokea kweli. Juzi nilivyoona nimeona Simba amefuzu na watu wameshangilia, wengine mpaka wamekufa.
Oa Ibla.
Yaani kufuzu robo finali ambao mnafuzu kila siku watu washangilie mpaka kufa.
Kwa sababu gani? Sisi tutafuzu kwa aina peke yetu.
Sasa isije kama kafara hiyo umeota.
Ni historia tunaenda kuiweka. Tunaenda kuweka historia peke yetu.
Kwamba mnafuzu
Ibla.
Yaani
Ibla.
kwa shangwe.
kwa shangwe, alafu tunaweka historia kwamba Simba aliachwa nyuma pointi ngapi, alafu Simba anaenda kufuzu.
Ibla. Huyo analisiti mpaka sasa hivi unajua. Alisema Simba hii inaenda kucheza finali. Kwa hiyo list yetu na yenyewe imehifadhi.
Uona sasa finali ya mwaka jana hayo.
Hii hapa hii tunakuja kwenye usajili.
Wewe utakuwa unakumbuka ya shirikisho.
Kwenye usajili huu tulikuja hapa.
Ya shirikisho.
Mimi na Movi tukasema tunacheka. Uliwaambia siku ya kwanza ulituambia mkaenda kucheza finali shirikisho. Klabu bingwa nao walipokuja na list yetu. List yetu mzisachi.
Mbona shirikisho usemi?
Muda unafika. Na ni ipi?
Ya shirikisho.
Uliombea timu ishinde kombe mkakosa.
Mkakosa.
Mimi nilisema hivi Simba itaenda finali na finali ilienda.
Sasa finali wapi kwa?
Kuanzia robo.
Haya sasa hivi.
Kasuga iseme hiyo mbele watu wasikie.
Bana, ulisema.
Nilisema sikusema? Kwisha habari.
Bana, hii ni Kipenga Xtra show ya mashabiki, lakini pia uchambuzi nao unakuwa unaupata. Namsikia Neva Mbaga mchungaji bado ana imani na timu yake ya Simba, lakini majirani wao waamini kile ambacho kinatokea. Umpata nafasi kumsikia pia Samuel Rashid Wakanda akizungumza game situation kwa kile ambacho kilitokea na matumaini na kwenye imani na mzigo ambao anao mnyama Simba Sports Club akiwa hana alama hata moja na tayari kwenye kundi mazingira yanaonekana kuwa magumu, anayeongoza ana jumla ya alama 7, na ili Simba hajakishie au awe kwenye mazingira mazuri ya kufuzu, basi ni lazima mchezo wake dhidi ya Esperance de Tunis wa hapa nyumbani, mchezo unaofuata wa ligi ya mabingwa, aweze kupata matokeo ya ushindi, akusanya alama zake tatu za kwanza. Ni eneo pekee ambalo linaweza likawa linaanzisha mwendo wa wao kuiendea hiyo ndoto yao. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja kuendelea kuzungumza zaidi kuhusiana na michezo hii.